Yeah, kama kawaida I say ni mara nyingine tena. Naitwa Mohamed Gawaza. Namba zangu za simu hizo hapo, hizo mbili zinaweza kunipigia anytime. Leo tuna mada ndogo sana lakini ni kubwa kwa sababu ina effect kubwa kwa wajasiriamali. Mbadala wa kemikali zilizokatazwa, kwamba kuna kemikali ndani zimekatazwa, kama unafuatilia ndani utakuwa unajua. Lakini vile vile nimshukuru dada yangu kwa comment nzuri, mashallah, ulikuwa wapi jamani wakati nikiwa na pesa sikuwa na nini. Mwingine huyu hapa kaniambia hello, I'm really love your work, expect nini nini nini, vitu vingi sana. Kwa hiyo watu ambao wana comment kupitia YouTube, shukrani sana. Wale ambao wapo nje za nje na vitu vingine kama hivyo. Tupo Tabata, Dar es Salaam. Unaweza kunipigia kwa namba zangu za simu kwa 0718567689 au kanipigia kwa namba nyingine 0684863138. Karibuni. Mafunzo haya unaweza kuyapata kupitia YouTube channel yangu, unaweza kuyapata vile vile kupitia kitabu changu hichi cha kijasiriamali. Unaweza kupata kupitia WhatsApp, unaweza kupata kupitia Instagram. So chagua namba ambayo wewe unaona inakufaa, unaweza kunifollow mtandao wowote, Twitter Mohamed Gawaza, Facebook Mohamed Gawaza, YouTube Gawaza Brain, Instagram Gawaza Brain. Hizi ni kemikali tatu ambazo zimekatazwa na serikali kwamba ukikutana nazo inawezekana ikafungwa kifungo cha miaka 30 bila kuonewa huruma. Sidhani kwa nini wameamua kufanya hivyo, lakini ni kemikali ambazo zimekatazwa automatically. Kuna caustic soda ambayo nitaelezea hapo mbele, kuna formalin au formalin na hydrochloric acid. Ni kemikali ambazo zinapigwa vita sana. Kweli zina matatizo, lakini pia zina faida. Zinatumika kutengeneza sabuni aina mbalimbali. Caustic soda sabuni ya kipande inatengeneza, formalin sabuni aina mbalimbali, sabuni ya maji, sabuni kadha, sabuni preserver, hydrochloric acid sabuni zile za disinfectant au sabuni za chooni. Sasa je, zimeshakatazwa, je tutumie nini? Na kama zimekatazwa kwamba hazipatikani au vipi? Kwamba kupatikana zinapatikana, lakini tu matumizi yake sasa inakuwa ni issue. Kama formalin, hii ndio kitu ambacho nataka nikizungumzie sana leo hii. Formalin inapotumika huwa ina preserve chemical yako au product. Kwa mfano katika hand wash kama hizi za Kiafrika ambazo unaweza ukatia formalin ku preserve ile chemical ikae muda mrefu bila kuharibika. Kuna mbadala wake ambao nitakutajia hapo mbele, lakini product kama hizi hand wash, sabuni za maji za kawaida, basi lazima tutie formalin ili ije kuwa preservative katika sabuni yetu. Vile vile kuna caustic soda ambayo inatumika kutengeneza sabuni za magadi, sabuni za kipande, sabuni za tiba. Hizo zote ni muhimu sana. Mimi nitakufahamisha kuhusiana na moja tu hii ambayo inaitwa formalin. Je, tumekosa formalin katika utengenezaji sabuni. Je, tutumie nini? Mbadala wetu ni sodium benzoate. Sodium benzoate ni chemical ambayo ni nzuri of course, inatumika kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani kama ni preserver. So inafanya kazi ya kupreserve. Nadhani hata wanaotengeneza vyakula, chili sauce, wanatengeneza nini, wanatumia hii sodium benzoate. Unaweza kunipigia ukaipata hivi sodium benzoate. Hii ni sodium benzoate, ni nzuri, inafanya kazi nzuri badala ya formalin. Inapatikana katika maduka ya kijasiriamali. Kwa more info unaweza kunipigia nikakuelekeza wapi zinapatikana. Na kitabu chetu cha mjasiriamali ni hichi hapa, Mjasiriamali Mbunifu. Hii ni kitabu ambacho kinadili na mambo mbalimbali, hususan jinsi gani ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani kama vile sabuni za maji, za unga, za vipande, hand wash gel, disinfectant, shampoo na vitu vingine kama hivyo. Ndani ya kitabu hichi utajifunza jinsi ya kutengeneza bidhaa na utajifunza jinsi gani ya kuwekeza, jinsi gani ya kuinvest na jinsi gani ya kupata vipimo vyote vya bidhaa hizo ambazo nimezitaja hapo soon. Kwa hiyo usikose kopi ya kitabu hichi. Ikiwa bado hujapata kopi ya kitabu hichi, basi nunua kopi leo hii. Gharama ni 7,000 tu, ni very easy, ni gharama nafuu ambayo anyone can afford it. You can call me anytime in order to get your copy. So hichi kitabu ni cha kijasiriamali kwa sababu kinaelezea bidhaa mbalimbali za viwandani, kinafundisha mafundisho mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Sina comment za zile za watu walionunua hii kopi, lakini naweza nikazitafuta nikakuja kukuwekea katika video mojawapo kwamba wamesemaje kuhusiana na hichi kitabu. Karibuni sana, Mohamed Gawaza. Thank you.